Ndoto unazoota,
Ni halisi.
ongeza sauti. Ndoto unazoota,
Ni halisi.
ndoto unazoota ni halisi. Amen. Naongea na mtu mahali hapa. Sasa nakuja, je, unaota ndoto gani? Ila ndoto zote unazoota, kuachana na zile ndoto sijui za uchovu za kuchoka, kuna ndoto ambazo ni halisi unazoota. Haleluya.
Amen.
Zinaashiria jambo, zinaashiria ujumbe kwenye maisha yako. Je, unaota ndoto gani? Ngoja nielezee ndoto moja ambayo imewataki watu wengi na inaharibu watu wengi. Hasa hii ndoto ya kuota unafanya mapenzi na mtu, au mwanaume anaota anafanya mapenzi na mwanamke, au mwanamke anaota anafanya mapenzi na mwanaume. Na mara nyingi ukiona unaota mwanaume anakuja mweupe asili ya Kiarabu au asili ya Kizungu, manake ni jini. Na jini huyo anaitwa jini mahaba. Haleluya. Ukiona mwanamke anakuja asili ya Kizungu na anakuja asili ya Kiarabu, haleluya, manake mwanamke huyo, wewe ambaye ni mwanaume, kama unaota ndoto unalala naye, manake unalala na jini. Haleluya. Na jini huyo naye pia ni jini mahaba wa kike, lakini pia kuna jini mahaba wa kiume.
Wa kiume.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Kuna jini mahaba wa kike na jini mahaba wa nini? Wa kiume.
Kiume.
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine tena. Unaota anakuja mwanaume mweusi, au unaota anakuja mwanamke mweusi kulala na wewe. Kuna mawili. Kuna mwanaume anakupenda sana lakini ni mchawi. Sasa anakuja kukuingilia kimapenzi kwa ukichawi. Hiyo sio jini sasa. Ni mtu physical. Ni mtu kabisa halisi. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Ni mtu halisi kabisa.
Halisi.
Na wachawi kama anakupenda binti mzuri au dada mzuri au mama fulani mzuri, na wao pia huwa wanatumia mbinu ya kuja kichawi kuja kulala na wewe. Na wakati fulani unaamka asubuhi ni kama vile umeshiriki mapenzi kabisa. Iwe ni jini, inaonekana kama umeshiriki mapenzi kabisa, unajihisi kabisa ulilala na mwanaume. Haleluya.
Amen.
Naongea maneno magumu kidogo. Mnazijua zile hali za kuamka asubuhi kama ulikuwa katika hali ya kukutana na mwanaume. Mnazijua zile hali za kukutana na mwanamke asubuhi, naijua ile hali. Hakuna kuficha hapo. Sasa unaweza ukaingiliwa na mtu kabisa ambaye ni mchawi, hasa watu weusi. Ila ukiona mtu mweupe mara nyingi inaashiria jini mahaba. Ukiona mtu mweusi mara nyingi inaashiria wachawi wanakuja kukuingilia. Ama mwanamume anapendwa na mama mmoja mchawi, mama huyo anakuja kukutaka kulala na wewe kwenye ndoto. Sasa huyu jini mahaba mara nyingi yeye huwa anazuia uchumi, namba moja, anazuia kuolewa, au kama umeingiliwa na huyo jini wakati umeolewa, anazuia ndoa. Kama umeingiliwa na huyo jini wakati umeoa, anazuia ndoa. Wakati fulani anakosesha hamu ya mapenzi kati ya wewe na mume wako. Hata kama angekuwa mke wako mzuri kiasi gani, hata kama ingekuwa mume wako ni handsome kiasi gani, kiu inatoka. Na wakati fulani anakutia kuwa na kishawishi cha kupenda ngono. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Yaani hata kama ukiseksi hausikii kwamba umetosheka. Utataka tena na tena na tena na tena. Tena hautataka kwa mke wako, utataka kwa wanawake wengi ukiwa mwanaume.
Na ukiwa mwanamke utataka kwa wanaume wengi. Mume wako hata ukutane naye hautasikia furaha. Huyo jini yuko hapo. Na wakati fulani akiamua, akiwa na amekasirika, anataka abaki na wewe peke yako, atafunga milango yote. Ukiwa msichana hautatongozwa na mtu yeyote, na ukitongozwa na mtu yeyote unakasirika. Ila ikifika usiku, akija yule jini akikufunika, unajisikia vizuri katika mapenzi na unaona raha. Na wakati fulani ikizidi, mtakuwa mnaongea kabisa, mnasemeshana na unatabasamu. Yaani mnaongea kabisa, mnasemeshana mpaka unatabasamu, unatabasamu, unaongea, unatabasamu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Naongea na watu mahali hapa, nazungumza na watu mahali hapa. Kwa hiyo huyo jini anakuwa moja kwa moja ameshakuoa au umemuoa. Nazungumza na watu, naongea na kanisa.
Amen.
Kwa hiyo huyo jini anaweza akawa hivi. Sasa tunaachana na huyo jini. Kuna jini makata. Jini makata yule, yeye huwa anatumwa kuja kuchinja, kuua. Na kuna jini subiani, kazi yao ni kuua, kazi yao ni kuchinja. Na ukiwa na nguvu kidogo za kimungu au neema ya Mungu iko juu yako, hata kama hujaokoka, anafeli, anashindwa kufanya chochote, kwa sababu mkono wa Mungu unakuwa uko juu yako hata kama hujaokoka, kwa sababu Mungu huwa anasaidia kila watu akiamua yeye. Na kama umeokoka, hata kama una kamoto kadogo, anaweza akamzuia yule jini asiweze kufanya lolote. Haleluya! Lakini vyote katika vyote vitaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo jini makata ataondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo jini mahaba ataondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna mtu anapitia mambo kama haya, mahali kokote unakonitazama, jini huyo atazuia usiolewe, atazuia usioe, na wengine wanatiwa mpaka kujichua. Anawatia roho ya kujichua, ya kukaa wanawake, yeye ndio anayebaki. Na ukijichua vile zile spamu zikimwagika, wanachukua kuzimu, wanatumia kuzimu kuzalisha. Mambo magumu haya leo na ni mazito. Haleluya. Ukijichua, ukimwaga ile mbegu, wewe utakuwa kama unaiona, wenyewe wanachukua. Kwa hiyo watu wote wanaojichua, wakati fulani zile mbegu zinachukuliwa, kwa sababu hiyo roho ya kujichua sio ya kwao, ni roho kabisa kamili inafanya kazi ndani ya watu. Watu wengi wanahangaika, wameharibika nguvu za kiume, wanasema wanatafuta dawa za nguvu za kiume, alafu wanafundishwa katika hali tu ya kawaida, wanafundishwa na madokta kwamba wewe ulikuwa umejichua ndio maana umekosa nguvu za kiume. Hawaelewi kwamba wakati anajichua sio yeye, ilikuwa roho ya kuzimu ilimuingia, na hiyo roho ilikuwa inachukua zile sperm. Hata wanawake wanapokuwa wanasagana ni roho zinazotoka kuzimu. Haleluya! Roho zinazotoka kuzimu zinawashawishi kusagana, na wanapojisikia vizuri, wanapomwaga zile mbegu zinachukuliwa, zinapelekwa kuzimu. Tutaeleza siku nyingine zinaenda kufanya kazi gani. Ndio maana nikupe story moja. Binti yule alikuwa anatoa ushuhuda hapa kwamba anajikataka, anajichoma choma, ile damu inatoka, ananyonya ile damu. Wakati fulani ile damu inachukuliwa, yeye hajui, inapelekwa huko. Unaona kama kidogo, kumbe damu inatoka nyingi katika ulimwengu wa roho. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Sasa ukiwa unaota ndoto za namna hiyo, njoo kwa Yesu, njoo nione, njoo ukutane na mimi, na namba yangu ipo pale kwenye YouTube yetu, Mtume wa Wengi. Alafu Bwana atakufungua na Bwana atakuponya. Kuzimu iko kazini, inawatia watu vishawishi, wanasagana. Kuzimu iko kazini, inawatia watu vishawishi, wanafirana. Acha kuogopa.
Haleluya. Kuzimu iko kazini, inawatia watu kupiga punyeto, na wanapopiga wakifikiri kwamba ni mawazo yao, lakini ni roho za kuzimu zinafanya kazi. Shalom, shalom. Sijafanya kwa ukakasi. Njoo kwa Yesu, utakutana na mkono wa Bwana. Utaacha kusagana, utaacha kupiga punyeto, haleluya, utaacha kufanya, utaacha kufirana, usiogope. Haleluya. Na Biblia inasema wafiraji na walawiti hawatauona ufalme wa mbinguni. Wafiraji. Sasa wote wanaofirana hawatauona ufalme wa mbinguni. Sasa njoo kwa Yesu tukuombee ili uache kufirana. Na wengine ukiwa kijana mdogo unashangaa tu unawaza, yani roho inakuingia kama vile ungelala na mwanaume mwenzako. Wewe mwanamke eti unaanza kumpenda mwanamke mwenzako, unasema fulani mzuri nampenda. From nowhere tu unampenda, alafu unamwambia shoga. Na wakati fulani hajui wewe unamshika hivi kama rafiki yako, kumbe roho fulani unataka mkasagane na wewe hujui, ni spiritual inafanya kazi. Naongea na mtu hujui, yani mko mnafanya kazi ofisini na mwenzako, from nowhere unaanza kumpenda kwa namna ya ajabu, na unamnunulia chakula shoga shoga, unamteka mpaka mawazo. Mwisho wa siku unaanza, mko sehemu mmekaa, unampiga busu, nakupenda shoga yangu, nakupenda shoga yangu. Ye hajui, na wewe hujui kama unaingiliwa na roho fulani ya kutaka kusagana. Mwisho wa siku muna kidogo na mwenzako anashawishika ile roho, mnaanza kushikana mpaka maziwa na kunyonyana ndimi, na mpaka mnaanza kutafuta muende guest sehemu fulani, kama vile mna kompyuta yenu, kama mnaenda kutype vitu vyenu, kumbe mnaenda kusagana. Roho kutoka kuzimu. Roho kutoka wapi? Kuzimu. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Kijana anachukia mabinti, anachukia mabinti, anaanza kujichua tu, yeye anajichua. Yani anavyojichua anafikiria kwamba anaepuka magonjwa. Kama kuna mtu anajichua hapa, kwa jina la Yesu, hiyo ni roho imekuingia hapa. Sio mnarukaruka hapa alafu kumbe mmeshaanza hiyo. Hapa nasema na nyinyi, mtakeni Roho Mtakatifu akae ndani yenu sana, msije mkafika kule usiku safari zikaanza hizo safari, hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unakuta hiyo ndio roho inayofanya kazi. Hata wanaume mnalala kitanda kimoja na mwenzako, mlikuwa tu marafiki wa kawaida, unashangaa usiku hiyo roho inaanza. Mmoja ameingiliwa na anapeleka mkono kwa mwenzake. Mwisho wa siku urafiki unakolea, na urafiki huo wa kipepo mnaanza kuvurugana. Naongea na watu mahali hapa, mnaanza kuvurugana, hiyo roho imeshawaingia na inafanya kazi kuharibu maisha yenu. Haleluya, mpe Yesu makofi. Sasa nakuja kwenye ndoto ambazo zinaashiria mambo ya kiuchumi, ndoto ambazo zinazuia mafanikio. Je, unaota ndoto hizi? Ndoto zinazoonyesha ya kuwa uchumi umezuiliwa ama umechukuliwa. Ndoto ambazo zinaashiria kwamba uchumi umezuiliwa ama umechukuliwa. Unaandika au uandiki? Yaani unaniangalia tu. Ndoto zinazozuia, zinazoashiria. Haleluya. Andika ndoto zinazoashiria, zinazoonyesha, ndoto zinazoonyesha ya kuwa uchumi umezuiliwa ama umechukuliwa. Ndoto zinazoonyesha uchumi umezuiwa au umechukuliwa. Unazuiwa au umechukuliwa. Kuna ndoto zinazoashiria kwamba huyu mtu ameshazuiliwa, huyu mtu uchumi wake umechukuliwa. Haleluya. Naongea na Bwana apewe sifa. Ndoto namba 1. Ukiota unaona hela kwenye njia unayopita, unaokota, unaendelea mbele, unaokota nyingine.
Kila ukiendelea mbele unaokota. Yaani unaokota hela, alafu unaendelea mbele tena unaokota, unaokota. Haleluya. Na wewe ukizani kwamba ukiamka asubuhi unadhani kwamba ni baraka, sio baraka. Manake kuzimu imekamata uchumi wako, imekamata kipato chako. Haleluya. Wangapi walishawahi kuota wanaokota pesa? Wainue mikono juu. Hatari. Wangapi walishawahi Haleluya. Mmeshawahi unaona unaokota pesa. Wakati fulani wengine uokoti noti, unaokota shilingi shilingi. Noti hakuna. Wangapi walishawahi kuokota shilingi 100 100, 200 mpaka na hela za zamani? Na Sasa we hela zote wewe mpaka mamilioni. Sasa ukikutana na mtu ambaye anatafasiri ndoto vibaya, anasema unaenda kuwa tajiri. Hakuna. Hakuna. Ukiota unaokota hela, mara unaenda unaokota. Alafu sasa wakati fulani kuna mtu anaangusha. Wakati fulani kuna mtu yuko mbele yako anakutegea ili ukamate. Ukizikamata zile hela, manake kibali chako, manake uchumi wako, nyota yako inachukuliwa. Zile hela zinaenda zinakuja, ukizishika katika ulimwengu wa roho zinachukua kila kitu chako ulicho nacho ambacho ni baraka, ambacho ni mafanikio. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Ambacho ni nini? Ni mafanikio. Kwa hiyo ukiota unaokota pesa. Na wakati fulani unaokota hakuna anayeangusha. Ila kuna wakati fulani unaokota kuna mtu anaangusha. Wakati fulani unaokota noti noti. Ila wakati fulani unaokota shilingi shilingi. Shilingi shilingi. Yote hiyo inaashiria ya kwamba tayari uchumi wako umechukuliwa. Wako kwenye prosesi ya kukudhibiti kiuchumi usifanikiwe. Bwana apewe sifa. Ukiota unaona mtu kama binadamu alafu anadondosha hela. Hii nafikiri nimeshaizungumzia. Anadondosha hela, manake huyo ni roho fulani ambazo zimetumwa ama kuzimu ama zimetumwa na wachawi kwa ajili ya kukamata uchumi wako. Amen. Haleluya. Ukiota unaona jongoo au kinyonga. Unaona jongoo chumbani kwako au kinyonga. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake maisha yako yatakwenda taratibu taratibu. Kama ulikuwa umepanga chumba, chumba hicho ulicho nacho unaweza ukakaa miaka mingi hautoki, na kodi ya chumba kimoja unafeli. Kwa sababu gani? Unakwenda kama kinyonga, uchumi wako unakwenda kama jongoo. Kwa hiyo wale wadudu kama jongoo huwa wanaashiria ujumbe wa maisha yako. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Jongoo anaweza akaashiria ujumbe wa maisha yako, alafu kinyonga anaweza akaashiria ujumbe wa nini? Wa maisha yako. Lakini sisimizi wakiwa nyumbani kwako au pengine siafu wanaashiria ujumbe wa maisha yako kwamba kuna roho ya uharibifu katika, kwa sababu wewe huwezi kulala na sisimizi, wewe huwezi kulala na panya, huwezi kulala na mende. Panya, mende, vyote hivyo vinaashiria, ukianza kuota roho hizo ni roho ambazo zinaashiria roho ya uharibifu. Haleluya. Roho inayoharibu maisha yako, iwe ni dukani kwako, iwe pengine ni nyumbani, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni shambani. Kwa vyovyote vile ujue kabisa tayari kuna roho zimetumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sisimizi, mende, vinyonga, sijui jongoo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukiota unafukuzwa na nyuki. Unafukuzwa na nini? Wangapi walishawahi kuota unafukuzwa na nyuki? Eh? Unafukuzwa? Che. Hebu sasa hii sehemu moja hii. Hebu inueni, simameni. Wanafukuzwa na nini? Eh? Ulishawahi kuota unafukuzwa nini?
Nilishawahi kuota nakimbizwa na nyuki.
Unakimbizwa na nyuki.
Ndio.
Alafu baadaye uliwatoroka walikung'ata.
Nilikimbia alafu nikaona nimeingia kwenye nyumba Mlango ukajifunga wenyewe.
Mlango ukajifunga wenyewe. Malaika wa Bwana alikusaidia. Hebu mpe mama hapo. Alafu ni unajua hii ni familia kati ya mama na mtoto, wote wamefukuzwa na nyuki. Sasa ni kitu cha ajabu sana, ndio utajua.
Haleluya kanisa.
Ongeza sauti.
Mimi mara nyingi hiyo ndoto inanitokea.
Ya kufukuzwa na nini?
Nafukuzwa na nyuki, lakini nakimbia, kuna sehemu nikifika mtu ananifunika na nguo.
Mko anakufunika na nguo.
Na
Haleluya. Huyu mama na huyu ni mtoto wake. Wote wawili ni familia. Simama mwanangu. Huyu mama huyu ni mtoto wake. Yule mama na huyu ni mtoto wake. Wote wana vita moja. Vita ya mama yake ndio vita ya mtoto wake. Sijui kama mnanielewa vizuri. Vita ya mama yake ndio vita ya mtoto wake. Maana yake ni kufukuzwa na nyuki, maana yake unashambuliwa. Unatumiwa silaha. Lakini Biblia inasema hivi: vaeni silaha za Mungu, vaeni silaha za Mungu, mtaweza kuizima mishale ya yule muovu shetani. Hiyo ni mishale ya adui inayotumwa kwa ajili yenu kuhakikisha mmeangamizwa maisha yenu. Lakini kupitia jina la Yesu, hao nyuki na wapiga na ninawaondosha juu ya maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Keti, hautaona tena hiyo hali. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Roho ya kurudishwa nyuma. Roho ya kurudishwa nyuma, unaota unatembea kwenye barabara ambayo inateleza. Wangapi walishawahi kuona wanatembea alafu wanateleza? Walishawahi kuota hivyo? Unatembea kwenye barabara lakini barabara inateleza. Hiyo ni roho ya kuzuiwa usiende, lakini pia urudi nyuma. Gari ikianza kuteleza mahali, huwa inatuashiria kwamba inaashiria tusiende. Kwa hiyo ukiota unateleza, unaona utelezi, haleluya, na unashindwa kutoka kwenye ule utelezi, unashindwa kutoka, na ikiwezekana usitoke kabisa, ujue uko katika wakati mgumu, unazuiliwa usiende.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na watu mahali hapa, unazuiliwa usiende.
Amen. Usiende.
Ukiota hicho, kemea, kataa, usikubali kwenye ule utelezi. Sema natoka kwenye utelezi kwa jina la Yesu.
Hey.
Unasema ninatoka kwenye huu utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo ukiota unatembea kwenye tope alafu unateleza, unateleza, unaanguka, maana yake unazuiliwa usiende mbele.
Amen.
Roho ya uharibifu. Hapana, hii ya mende tumeshaieleza, sawa? Ya mende tumeshaieleza. Haleluya. Sasa unaweza ukaota, unaota unataka kuvuka barabara na magari yanakuja alafu umeganda. Wangapi walishawahi kuota wanataka kuvuka barabara alafu magari yanakuja alafu ameganda katikati ya barabara? Ameganda katikati ya barabara. Yaani ulikuwa unataka kuvuka lakini umestaki, unashindwa kwenda, ila umebaki katika barabara katikati. Sio magari haya, ni magari ya kipepo yanakuja, unawekwa na shetani katikati ya barabara, alafu gari linatumwa la kipepo linakuja kwa, au gorofa linataka kukuangukia, ama roli linataka kuangukia. Wangapi waliota roli linataka kuangukia? Roli linataka kuangukia. Semitela. Shetani ametuma roho ya mauti juu yako. Kwa jina la Yesu, yeyote anayeota hii ndoto katika jina la Yesu, na haribu hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu. Nateketeza hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu. Navunja hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kusema hivyo, tutaendelea siku ya Jumapili somo letu la ndoto, na Mungu akubariki sana. Haleluya. Na Mungu akubariki sana. Tutaendelea Jumapili somo letu la ndoto. Na wewe ambaye unaniangalia kwenye YouTube yetu, channel yetu ya Mtume wa Wengi, haleluya. Wewe piga simu, namba ziko pale. Mimi nitakusaidia kwa habari ya ndoto yako leo. Nitakusaidia simu, nitakusaidia kwa maombi. Na Mungu wangu akubariki, na Mungu wangu akujaze neema na baraka katika jina la Yesu. Amen.